Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto.
Yep.
Alikuwa club hapa eti.
Kwenda kuruka.
Kameenda kuruka majuka.
Kibahatika naingia club afu namkuta Hamisa tambambia.
Alikuwa anajisogeza sogeza pale.
Yani afu
Alafu tunajua kuna kamera lazima naye nitaenda mjini. Watakusema hako ni kanani?
kanani hapo kanambambia Hamisa Mobetto. Kwanza yani hata kama akinipush mara ya kwanza najifanya hata nimelewa namwangukia. Naangukia pale nasema, "Wewe kaka vipi wewe? Eh?" Unaweza ukapigwa unakuta ana kikosi ambao anataka kukuoshea. Utapigwa. Wale ambao wanakuta
Kuna wengine wanamtaka sasa
wanasema acha hii ndio chance, udogo nimuonyeshe, unabebwa juu hivi, unashushwa chini, unabamizwa, usiogopa sana. Kuna ugomvi nyingi sana za hivyo, unakuta hata umeenda hata umetulia baa, alafu kuna wale madada unakutaga sometime anahudumia, anadhulumiwa hela na mtu, alafu kuna mshikaji alikuwa anamtaka yule dada, anaosha, yani unakuta anampiga yule mpaka anatoa hela. Mtu dharau, mtu anateseka, anatoa hela, asante kaka. Au baadaye vipi sasa, inakuwaje sasa, naweza kupata namba yako ya simu.
Nipa ndo.
Kumbe kwa hiyo hapa ukijichanga unampamia Hamisa utapigwa. Alafu sema huyu dogo mimi namjua huyu ni kibaka huyu. Huyu dogo juzi aliiba sehemu fulani hapa, alikuwa anajiangusha hivi aje kuibie. Nasema asante kaka, umenisaidia sana.
Asante kaka.
Tupige picha pamoja. Tupige picha pamoja Hamisa. Hivyo ndio wanafanyaga hivyo wanyama.
Sasa bwana amepost hapa video, hebu tutazama hapo. So kama ambavyo tumetoka kutazama, alafu akasema no caption needed. Sawa? Hamna caption ambayo, lakini sasa watu wanasema eti umo kwenye hii nani? Hii pensi ya Hamisa hii, kama kuna majitu amerundika.
Alovaa. Kama vile shape limekuwa kubwa sana jamani.
Yaani kuna mavitu ameweka, sasa tunaona kama ni gumu fulani hivi.
Kama vile kuna vitu kavaa. Alafu yani kama vile kuna vitu kwa ndani. Kama vile Komando Kipenzi, yani ile Komando, ile movie moja inaitwa Komando Kipenzi, mjazo majitu jitu hivi kwenye kipenzi. Kwa hiyo ile pia
Komando nani?
Komando Kipenzi. Ja, yani majitu maboma nini alafu na kipenzi chake. Kwa hiyo Hamisa naye amefanania kama Komando Kipenzi. Unaona kama moto sasa anazidi kunenepa tu chini, yani Hamisa anachozingatiaga yeye ni wowo, yani ajaje huku chini.
Sasa kwamba makorokocho hapa nani huyu hapa ni shabiki yake anasema kwamba baby girl Hamisa Mobetto nyama zimejaa.
Dindindi. Nyama zimejaa. Mbona sisi tunaona kama vile kuna vazi limejaa.
Ila wewe sema ni hamna hasara, wewe si ndugu yake.
Yeah, hamna tatizo mimi. Yaani hapo mimi naongea kitu ambacho kwa sababu ni mwanafamilia. Kwa hata wale timu Hamisa mkinichamba mimi nijue mnamchamba kakake na Hamisa, maana yake mnanikosea pia. Mnanikosea heshima. Mnanikosea heshima ndugu yake kabisa wa damu. Mimi yani na Hamisa
Kwa maana yake wewe chochote ambacho unakiongea
kiko tofauti. Nikiona kwa dada yangu nasema hapa kuna tatizo hapa. Hamisa mimi sijakuzoea hivi. Japokuwa sisi na kama wiki moja tujakutana, lakini hii wiki iweze kusababisha kubadilika kiasi hiki. Hapana.
lakini shabiki yake hapa anasema nyama zimejaa.
Ndindindi. Sisi mimi naona kama vile kama Komando Kipenzi nini nyama nini kapenzi kamejaza tu nguo nguo hivi fulani hivi nini. Lakini fresh tu kwa sababu pia Hamisa sio haba.
Hapo unajua nini? Hapo unajua nini? Hapatikisiki.
Yani anatikisika huku kichwani huku nini. Lakini huku sasa yani ngoma itikisika kama inavyotakiwa. Hizi club mwonaga wasemage Hamisa atakuwa wapi? Sio mnasema jamani, tunawapia na sisi hiyo sehemu.
Huyu hapa anasema kwamba ameanza kunenepa, anahitaji stress ya mapenzi.
Kama ameweza kunenepa sasa hivi. Kwa natakiwa apate tukio la mshikaji mmoja hivi ambaye ni haaminiki kwenye mahusiano ili aweze kukonda tena kama zamani.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa kwa sababu kwamba Hamisa Uturuki hakudanganyi.
Kwa sababu shape inaonekana.
Sasa kwamba mbona kama amejaa, mbona kama amejaa sana, kwamba mbona kama amejaa sana huku chini.
Yeah, yani ukiangalia kweli nyama zimezidi.
Huyu hapa akaja akasema kama KAVAA Pampers.
Hamisa ukutaga anajitwika majitu, yani akisema kama mimi leo naenda sehemu fulani, unakuta najaza maziga mazagazaga naandaa kwamba nikivaa haka, nikivaa na haka. Unafahamu kuna wale washikaji, kuna zile sidhani kama unasema kwa sababu nyewe watoto wa mjini, watoto wa matajiri waga amtembei tembei. Kuna wale watu ambao wanaonyeshaga, wanakuta kwenye mapromotion, kuna promotion labda kuna washikaji ambao wanakuwa wanavaa chupi zinakuwa zile kama za manati.
Sawa.
Anavaa hata chupi 200. Anaanza kuvua moja moja hivi. Yaani haziishi. Ushakuona? Sasa ndo hizi. Unakuta sasa mle sa mwishoni, kule yani mwanzo anapoanzia anavaa jitu ligumu. Alafu anafuata zile chupi kama 200. Kwa akishavaa zile, yani maana yake alafu baadaye anakuja ile nguo ya kawaida. Kama ni sketi, kama ni swala anavaa. Kwa hiyo unakuta kama vile limetuna hivi tako, lakini hatikisiki. Akisha akianza kuvua ile swala ya kwanza, anavua chupi ya pili, ya tatu, yaziishi yani tuchupi fulani ukishakavua kana kadogo, kanakuwa ni kadogo yani kadogo kweli. Anavua nyingi kweli haziishi, kwa unakuta ndo akina Hamisa anajitwika gayo. Anavaa kitu fulani kigumu cha kwanza cha kuweka mambo sawa, alafu anashusha zile chupi kama 40. Ding, ina kazi kitikisiki hivi ngoma itikisiki. Alafu anashusha na kasuruali fulani. Kwa hiyo unajikuta unaona hivi ngoma imejaa hivi, Hamisa wao limesimama, lakini kumbe pale ukisema kwamba Hamisa anza kuvua kuchojoa nguo moja moja, chupi 100, 40, 60, alafu unakuja unapata sasa, unampata Hamisa mwenyewe sasa ameisha. Ni hatari sana. Kwa hiyo wale watu hivyo, kwa naangalia sana zamani zile bado tukiwa wadogo.
Sasa Hamisa hivi at the end nani amefanya surgery ya uo au aga anapiga yeye kigodoro eti? Yeye anavyoonekana labda kigodoro eti.
Amefanya labda amefanya sasa, labda sijua ndugu yangu yani, lakini shape lake miaka na miaka tuzidi kumwongea ni kigodoro nini, lakini bado yuko vile vile. Kwa hiyo unaona, lakini japokuwa hapo kidogo limekuwa gumu fulani, ili limeongezeka kidogo, ni tunakuwa na wasiwasi, na kwa sababu ilikuwa ni club, asema kwamba acha nikaonyeshe kule watu wa club wangefanya matajiri.
Sasa kwamba amevaa Pampers jamani.
Ndio kavaa ili aongezeke kuwa mnene. Haya bana. Lakini kafanya, hata kama kafanya surgery sio mbaya. Sio shida zetu, ni za kwake. Sio matatizo yetu, ni ya kwake. Lakini kizuri yeye akivaa nguo inampendeza, yuko fresh, mwenyewe yuko happy na muonekano huo, hamna kumuingilia maisha yake. Hajafanya, amefanya, sisi hayatuhusu, ila kizuri kwa sababu mimi furaha yangu ni kuwa hivi, ndio maana anaonekana vile Hamisa wetu. Tunampenda kipenzi.
Haya bwana. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba amependeza sana, kwa sababu kwamba vibe, kwa sababu kwamba wewe dada wewe, kwa sababu kwamba hota, kwa sababu kwamba ndio bosi mpya huyo, kwa sababu kwamba so cute, more love, penda sana cute. Yeah, sasa kwamba jamani, mbona Hamisa hatuja kuzoea hivyo? Leo umeongezeka sana mama.
Shepu kubwa.
Shepu kubwa sana.
Sio kitoto. Shepu la kwenda hilo tunasema sisi wataalamu wa mambo. Shepu la kwenda.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.